Ushauri huo umetolewa na mwenyekiti wa kamati ya PAC Juma Ali Hatibu wakati wa kikao cha kujibu hoja zilizoibuliwa na ofisi ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali kwa Wizara ya Kilimo Pemba yanayohusu mashamba ya mikarafuu.
PAC inatoa ushauri kwenu kwamba Wizara ya Kilimo iongeze juhudi katika upandaji wa miche ya mikarafuu katika vitalu vya mikarafuu. Pia tuyatunze mikarafuu iliyokuwepo sasa, na pia tujitahidi kuondoa ukataji wa mikarafuu. Kwa hiyo maafisa wetu wawaelimishe wakulima wetu na wananchi katika kuyalinda mashamba ya mikarafuu pamoja na vitalu vya mikarafuu ili tuhakikishe kwamba zao hili halipotei.
Aidha, amewataka watendaji wa Wizara ya Kilimo kuendelea kutoa ushirikiano kwa ofisi ya mdhibiti kwa ajili ya kutoa taarifa sahihi kwa wakati ili kuepusha kasoro zinazoweza kujitokeza.
Lakini pia kamati ya PAC inawaomba muongeze ushirikiano zaidi kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali pale anapokuja kufanya ukaguzi katika wizara yenu na kwenye taasisi zenu mbalimbali, kwenye idara zenu, kwa kumpatia taarifa muhimu na vielelezo kwa wakati ili kuondokana na dosari hizi.
Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Zanzibar Ndugu Seif Shabani Mwinyi ameahidi kuchukua ushauri kwa kamati kwa kila hatua katika kutekeleza majukumu ya kiutendaji kwa maendeleo ya wananchi wake.
Mwenyekiti, upatikanaji wa maji ya kumwagilia miche umeimarishwa katika shamba la Makuwe kwa uchimbaji wa kisima. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, pia wizara imepanga kuwasilisha maombi ya kupatiwa fedha kupitia mfuko wa maendeleo ya karafuu ili kufanikisha uzalishaji na usambazaji wa miche.
Hicho taarifa mbalimbali ziliwasilishwa na kuchangiwa na wajumbe pamoja na kutolewa ufafanuzi. Nikiripoti ni mimi Asha Salim.